Sitoyasahau maisha ya uchawi na jinsi tulivyokuwa tunapelekesha mabwana za watu kingono wakati wa usiku. Hii ni sehemu ya nne. Salma anaendelea kusimulia, anasema kwamba ile siku tukaondoka moja kwa moja mpaka makaburini. Tulipofika makaburini, anasema tukaweza kutumia mkia mdogo wa mbuzi kwa ajili ya kumuamsha marehemu kutoka chini mpaka juu. Anasema tukapiga hivyo na tukaweza kufanikiwa kumchukua yule marehemu na tukaenda kumfanya nyama usiku ule. Anasema kwamba na tulikuwa tuna makusudi mpaka kwenda kumwamsha yule pale, sio kama kila msiba eti naenda kufukua, hapana, isipokuwa tulikuwa na makusudio yetu yule pale wakati wa uhai wake, ni kwamba tulishai kukorofishana naye sana. Kwa hiyo ni moja ya tukio ambalo tulishai kulifanya pia kwenda kufukua huo msiba. Anasema pia lakini wakati huu sasa nilikuwa naishi kwa shangazi Kumbukwe, na shangazi yeye alikuwa anajishughulisha na biashara za uuzaji wa chakula pale Manzese, na sehemu ambayo shangazi alikuwa anauzia chakula wako wafanyabiashara wengine, mama ntilie wengine ambao nao pia wanauza chakula pale pale. Salma anasema kwamba mbinu ambayo tulikuwa tunatumia ili kuweza kupata wateja, wakati mwingine shangazi mimi alikuwa ananiachia niwashe moto asubuhi ili niendelee na mapishi ya chai na maandalizi ya chakula cha mchana, lakini tulikuwa najichelewesha kuwasha moto na badala yake tunaenda kwa jirani tunaomba kaa la moto ambao tayari ashawasha. Kitendo kile cha kuomba tu kaa la moto, yule anaweza asifanye biashara siku nzima, tukafanya sisi tu. Na mbinu nyingine ambayo tulikuwa naitumia ni mbinu ya kwenda kuwazima kiberiti. Sio kama viberiti vina bei, hapana. Viberiti ni shilingi 100 tu, lakini tulikuwa natumia kwa ajili ya kufanya kuloga ili wale wasifanye biashara tufanye sisi. Anasema kwa faida, ndugu msikilizaji, ni kwamba ogopa sana mtu ambaye anakuja na kuomba kiberiti kwa wale wafanyabiashara labda wapika chakula, anakuja na kusema niazime kiberiti. Wengi sana huwa wanatumia kuloga katika kupitia njia hii. Wewe unaweza ukaona ni kawaida sana, huyu labda anazima kiberiti, ukachukua ni jambo dogo sana, kumbe yeye kuna vitu fulani ambavyo anavifanya pale, basi hiyo inaisha. Na mara nyingine sasa anasema katika mkaa wa moto sasa kama mtu ashawasha moto wake, tukienda kuomba mkaa, tunachokifanya tunachukua kibakuli fulani cha bati, ukienda kuombea ule mkaa wa moto, nikija mpaka pale ule lile kaa la moto na kuwa nalifunika lile bakuli juu chini juu, juu chini chini juu. Kwa hiyo kitendo kile cha kufunika lile kaa la moto, aisee, hiyo siku hautafanya biashara mpaka utashangaa sana. Kwa hiyo anasema tulifanya vitu vingi sana katika biashara, tuliweza kuwavuta wateja wengi sana kwa kutumia njia za kichawi. Basi Salma anaendelea kusimulia, anasema pia basi mimi kama kawaida yangu nilikuwa ni mtu ambaye nikimtaka bwana, yani namtumikisha tu kingono usiku. Anasema maisha ambayo yaliendelea pale kwa shangazi, nami pia nikaja kuhama nikahamia Mwembe Chai, ndiko ambapo naishi mpaka sasa. Na jipo ambapo tabia ya ushawi niliachia nikiwa hapa hapa naishi. Anasema kwamba hapa Mwembe Chai ni kwamba kuna katika hii nyumba ambayo nilipanga kulikuwa na wapangaji wengi, nao pia wengine wana mabwana zao na wengine pia wana wake zao, wengine wako single. Anasema sasa kuna mwanaume fulani au kuna baba fulani nilikuwa nampenda sana yule kijana, sawa. Alikuwa pia ana mke wake, sawa, na walikuwa wanapendana sana wale pale, lakini mimi nilikuwa namtaka vibaya mno yule mwanaume, lakini ilishindikana kumpata physically. Kwa hiyo kitendo ambacho nilikuwa nakifanya pia, naingia usiku naenda kumtumikisha kingono, yaani natimiza zile haja zangu pasipo kujifahamu, na asubuhi akiamka utakuta amechoka kwelikweli. Kwa hiyo matukio hayo anakuambia sikulifanya hilo tukio tu, nimefanya mengi sana kwa wengine pia, na kuamsha unanishughulikia jinsi ambavyo mimi nakuwa nataka, baadaye nakurudisha. Anasema tuliweza kuwafanyia watu vitendo vingi sana vya kichafu, lakini isipokuwa wale ambao walikuwa wana kinga zao ilikuwa ni ngumu sana kuwafikia. Nakumbuka kuna mdada fulani katika hiyo nyumba, anasema yule dada alikuwa ana asili ya dini sana, kama sikosei, sijui mlokole vile. Anasema kwamba yule dada alikuwa ni mtu wa maombi sana. Anasema siku moja nikajaribu kwenda kumwamsha yule dada ili aweze kunisaidia saidia kazi zangu pale, nifanyie kazi ya afuefue pale, yani nimpelekeshe tu nimwangie. Anasema ile siku kiukweli nilishindwa, jitihada zangu zote ziligonga mwamba. Na wakati huo kumbuka, tayari nishakuwa mzoefu, bibi anafundisha vitu vingi sana, nishakuwa mtu mzima tayari. Anasema tumeenda kwa yule dada kule chumbani, anasema nakumbuka nimeingia namuona yule dada, lakini kumsogelea mpaka pale aisee ilikuwa ni ngumu sana. Siku ya pili asubuhi, baada ya kushindwa ile zoezi, siku ya pili asubuhi nilikutana naye, na anasema baada ya kuona naye mimi na yeye njiani, Akawa akaniita pale pale na akaanza kuniambia, Salma, kitendo ambacho nakifanya na kuambia usirudie tena iko kitendo, na ukija kurudia tena nitakuja kupoteza uhai wako, na kuambia kabisa usije ukarudia tena hicho kitendo. Aisee, jamaa nani Salma anasema kwamba nilishangaa sana, kumbe yule alikuwa ananiona vile vitu ambavyo nilikuja pale na mwangia nafanyaje, alishanijua, aliniambia nikirudia tena nitapoteza maisha. Anasema basi hapo ndo safari yangu ya maisha sasa ikaanza kuumbuka, na nikaanza kusikia sikia maneno kwa watu wanazungumza kwamba mimi na tabia za kichawi, japo hawakuwa na uhakika. Anasema basi siku ya mwisho ilipofikia mimi mpaka nikasema kwamba bana mimi masuala ya uchawi basi siyataki. Mara tu baada ya bibi kufariki kule kijijini Tanga, anasema tulipata taarifa ya kifo cha bibi amefariki, lakini bibi alifariki naye pia katika masuala ya uchawi haya haya. Salma hapa anaweza kusimulia, anasema kwamba kweli uchawi ni upumbavu sana. Yaani uchawi ili uendelee kuishi lazima uwe unatoa kafara. Yaani pasipo kutoa kafara kila mwaka au kila baada ya muda, ukitaka kupanda cheo itakiwa unatoa kafara, ndipo ambapo unapanda cheo. Anasema bibi aliweza kumtoa baba ambao alikuwa ni mtoto wake, lakini bibi pia aliweza kuwatoa watoto wake wengine ambao wadogo zake baba, lakini mpaka akapanda vile vyeo. Sasa mwisho wa siku wa kumtoa hamna, akabaki sasa yeye mwenyewe pia amechukuliwa na akaliwa nyama. Kwa hiyo anasema bibi naye pia aliliwa nyama kule kule. Kwa hiyo bibi akawa amefariki, japo watu wanasema kwamba amefariki, lakini sisi wachawi tunafahamu kwamba bibi amechukuliwa amepelekwa wapi. Anasema basi, kwa hiyo baada ya bibi kufariki kwa kutolewa kafara ile asili ilistua sana, na wakati huo alikuwa amebaki babu peke yake. Anasema bwana, hii kitu ilinistua sana, nikasema hivi nitaendelea kuwa mchawi mpaka lini hii tabia? Sababu nikifikiria tangu nimepewa ule uchawi na nimefika mjini hakuna faida yoyote ambayo nishaye kuipata, zaidi zaidi ni kuwachezea tu watu basi, hamna faida yoyote ambayo nakuwa naipata, labda hivyo kuwachezea tu watu, sijui kugombana tu na watu, na mwisho wa siku kufukuzwa kama hivyo kazini kwa nafanya mara ya kwanza, lakini pia kuwa na skendo chafu. Sasa baadaye nikaona kwamba hapana, mimi sasa uchawi itakiwa niache. Anasema baadaye ya pale watu wa baada ya kuzika ule msiba wa marehemu bibi, japo kuwa msiba ulikuwa ni mgomba tu kichawi ambao uliwekwa, lakini sisi wenyewe tulikuwa tunafahamu. Baada ya pale bwana, nikaweza kumwambia babu, babu bwana, mimi masuala ya uchawi mimi sasa siyataki. Kwanza mimi sasa nahitaji niolewe, nahitaji nami pia nipate bwana. Sasa nitaendelea vipi kuwa mchawi kila siku hivi, na bwana gani ambao atanioa? Anasema babu kiukweli aliinama chini na akaanza kufikiria, akaniambia, mjukuu wangu, sio kama mimi nakukatalia kuondoka katika hili janga, hata mimi mwenyewe pia nataka kuacha hii tabia za uchawi, lakini nashindwa, sababu ukiacha tu mjukuu wangu utapoteza maisha. Sawa, sisi mimi na bibi yako mpaka hivi anakuja anafariki bibi yako, ni kwamba sio kama tulikuwa tunataka kuachana na masuala ya uchawi, ile isipokuwa hauwezi ukaacha katika hiki chama. Ukiacha tu umepoteza maisha, sababu una siri nyingi za uchawi, unafahamu wachawi wengi, hivi ukiacha inakuwa vipi? Anasema baada ya pale, anasema mimi kwa ujasiri kama nimemwambia babu, bwana, mimi nitaacha tu, mimi nitaacha kuanzia leo hivi masuala ya uchawi mimi siyataki, kama nitafariki au kama wataniua basi potelea mbali. Anasema ndugu msikilizaji, kuanzia ile siku basi nikawa nimeondoka, nimerudi zangu Dar es Salaam baada ya siku 4 ya ule msiba. Anasema nilipofika tu Dar es Salaam, ule mkoba wangu aisee, nikawa nimeuchukua, na ilikuwa mida ya usiku. Anasema mida ya usiku wa saa 8 usiku nikawa nimechukua ule mkoba wangu na nikaenda kuupiga moto mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nikasema bana, kama mimi mwenyewe nitafariki au kama wataniua nitajijua mwenyewe, itajulikana huko, watajua wenyewe. Anasema baada ya kutimiza lile zoezi, na siku ya pili mimi nikaanza kuwa mtu wa dini, mtu wa kumlilia sana Mungu, ya kwamba ile tabia bwana mimi nimeacha na sitaki tena kuvifanya vile vitu. Anasema ndugu msikilizaji, hakuna jambo lolote ambalo lishawahi kunikuta baya kwamba eti nifuatwe na wachawi au labda ni yaani kwamba wanitafute kwa namna yoyote, hakuna. Kuanzia ile siku mimi nikawa nimeachana na masuala ya uchawi, yani nilikuwa nimeshabadilika, na mpaka saizi naishi na Bwana, kwa sababu nilishapata mwanaume naye pia na nikaolewa naye, nikafunga naye ndoa, lakini huku huku ilikuwa mjini, sababu ndugu zangu wengi sana washafariki. Shangazi tu ndio ambaye alihudhuria, mpaka leo hii bado naishi naye. Kwa hiyo anasema ni kwamba kwa hiyo Salma anasema ni kwamba wakati mwingine mtu unaweza ukalazimishwa kufanya kitu ambacho hukitaki. Ona stori yangu mimi ninavyoanza kusimulia ni kwamba nililazimishwa tu kuwa mchawi, na sio jambo ambalo labda nilikuwa nalitaka au labda nililitafuta. Mwisho wa siku ndo hivyo nikaishia kupoteza ndugu zangu wengi. Hata mimi pia nimefanya maovu mengi sana, lakini nilishatubu kwa Mungu na imani amenisamehe. Sasa basi tukutane katika kisa hapo kinachofuata ili.